Ikizidi kuwa mzigo kwa wengi nchini, ilikuwa afueni kubwa kwa maelfu ya wakazi wa Mariakani wikendi hii baada ya wafadhili kujitokeza na kutoa huduma za afya. Na kama Quinto Wafula anavyoeleza, ugonjwa wa macho ulitajwa kama tishio kubwa, huku zaidi ya watu 40 wakipangiwa upasuaji hii leo. Tazama.
Eneo la Mariakani, kaunti ya Kilifi, maelfu ya wakazi wamejitokeza hivi leo, wanapokea matibabu bila malipo.
Kule nje saa ingine tunateseka sana, madawa ni bei ghali, miwani, vipimo.
Even though we are a commercial operation, but we do what we do because of what we get from the society. We get a lot from the society. We get employees from the society. We also get business from the stakeholders in the society. So we have to make sure that our impact on the society is positive.
Hafla hiyo ya siku moja iliyotoa mashauriano ya jumla, uchunguzi wa kiafya na matibabu iliwafaa takribani wakazi 2000, huku ikitambuliwa kuwa wakazi wengi walikuwa na changamoto za macho, hatua ikichukuliwa na kuwasaidia 40 kufanya upasuaji, huku wengine wawili waliohitaji huduma za haraka wakisafirishwa hadi hospitali kuu ya Mariakani.
We invite other specialist doctors to come and join the Mabati Medical Center to offer specialized services to communities who are living around Mariakani.
Shida za wakaaji wa Mariakani ni nyingi. Shida kubwa zaidi ni hali ya afya na ubora wa mazingira.
Isitoshe, wakazi walipokea elimu kuhusu maradhi ambayo ni ibuka na ambayo wengi hukosa kutilia maanani ilhali ni hatari sana kwa afya.
Kuwahamasisha wakaaji wa mtaa wa Mariakani kuhusu maradhi ya hemophilia ambayo ni ugonjwa wa kuvuja damu. Wengi hawana habari kwamba ugonjwa huu uko katika maeneo yote.
Wagonjwa waliojitokeza walionyesha kuridhika na huduma za bure za matibabu, huku wakitoa wito kwa hafla hizo kufanyika mara nyingi zaidi ili kusaidia katika lindi la bei ghali za matibabu husika.
Kwa sababu hata nilikuwa napanga kesho nikuje hapa Mabati nilipe 400, lakini nimepata bure. Hiyo 400 nitasave, nitafanya mambo mengine.
For we who have everything, we take it for granted. But when we see this, the population who does not have these things, and they line up here since 6 o'clock in the morning.
Hata ukiangalia sikio langu linapamba, nilikuwa sisikii kabisa, hata mnanisengenya sisikii.
Quinto Wafula, TV47.
Tuangazie mengine.